Tuombe. Baba mwema wa mbinguni, rafiki yetu mpendwa, katika maombi ya jioni hii ya leo, kuna watu ambao wana wagonjwa katika majumba yao, wamekusihi kwa ajili ya kuwaponya huko walipo, kama ulivyofanya kwa mtumishi wa yule akida, kwa kuwa wanaamini unaweza kufanya hivyo. Ponya wagonjwa wao tangu sasa. Kuna watu wako hapa wanaomba kwa ajili ya waalimu wao, wanawaombea waalimu wao waweze kuwa na mafanikio katika kazi walioita kuifanya hapa. Wanajiombea na wao kuwa na mwenendo mzuri usiokatisha tamaa. Baba, hayo maombi pia ninakusihi uyapokee na uyajibu sawasawa na mapenzi yako. Katika kusanyiko hili la leo tunatamani kusikia sauti yako. Yesu, litukuze jina lako tena. Tunaomba kwa jina la Yesu, amina. Mchana wa leo tulikuwa na somo kutoka katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza. Katika Mwanzo sura ile ya kwanza. Na jioni hii ya leo tutaangalia mambo mengine machache kutoka katika Mwanzo sura ya pili. Kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya kwanza na Mwanzo sura ya pili zinaonekana kuwa ama vinaonekana kuwa ni visa viwili tofauti, lakini vyote vinazungumza jambo hilo hilo kuhusiana na uumbaji. Mwanzo sura ya kwanza ikiweka uumbaji katika mpangilio, Mwanzo sura ya pili inafafanua uumbaji ulikuwa ni wa namna ipi. Kwa hiyo ni kisa kile kile ambacho kinazungumza juu ya ukuu wa Mungu, Mungu aliyeumba, Mungu aliyeumba. Tutaangalia mafungu machache katika sura hii ambayo jioni ya leo ninatamani yaweze tena kutupatia wazo tuyafahamu yaliyo makusudi ya Mungu katika maisha yetu. Maandiko matakatifu yanatuambia katika fungu lile la 4, hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi vilipoumbwa siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi. Fungu la 5, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Hivyo ndivyo ambavyo kisa hiki cha pili katika Mwanzo 2 kinavyoanza, kwamba kabla haujachipuka mmea wa kondeni, mboga za kondeni, kabla Mungu hajainyeshea mvua, kabla hakuna mtu ambaye alikuwa ameanza kuilima ardhi, tunaambiwa kwamba hivyo ndivyo Mungu alivyoziumba mbingu na nchi. Mchana tuliona uwezo wa Mungu, namna ambavyo anaweza kuumba. Katika uumbaji ambao ulifanyika kwa siku 6, liko neno linalotumika hapa katika uumbaji, ex nihilo. Hili neno linapotumika lina maana ya kwamba Mungu anayeumba pasipo kutegemea uwepo wa maada yoyote. Mungu anayeweza akafanyiza kitu kutoka pasipo hakuna. Mungu ambaye anaanza upya. Na unaposikia habari ya uumbaji ni kwamba Mungu hakutegemea malighafi yoyote iliyokuwepo hapo kabla, ndipo akatengeneza vitu ambavyo leo tunaviona. Fungu la 6 natuambia ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Kama Mungu anaweza akainyweshea ardhi kwa kupitia ukungu, Huyu ni Mungu wa namna gani? Mungu hana ukomo. Wakati mwingine tunadhani ya kwamba ni mpaka tu mvua inyeshe ndipo ardhi inaweza ikawa na unyevunyevu ikafaa kwa kilimo. Kama Mungu anaweza kunyweshea ardhi kwa umande, hakuna Mungu mwingine anayeweza kafanya jambo hili isipokuwa Mungu pekee aliyeumba kutoka pasipo kutumainia kitu kingine. Alipotamka tuliona mchana, vitu vikawa. Mungu hategemei vilivyopo ili kuunda vitakavyokuwepo. Mwanadamu anategemea vilivyokuwepo tayari ili aweze kuwa na ubunifu. Mwanadamu anatumia malighafi ambazo Mungu amewekeza, lakini Mungu anaanzisha vitu vyote. Huo ndio uwezo wa Mungu. Huo ndio uwezo wa Mungu. Tulipojifunza katika ile aya ya 26 na aya ya 27 kitabu cha Mwanzo 1, tukaona namna ambavyo mwanadamu aliumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Lakini kitabu cha Mwanzo 2 fungu la 7 anatueleza asili ya mwanadamu. Anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Asili yetu wanadamu ni mavumbi ya ardhi, na pia ukaunganisha na pumzi ya uhai ambayo Mungu alipuliza katika pua ya huyu kiumbe ambaye alikuwa si hai. Alipopuliza akawa nafsi hai. Kwa tafasiri nyingine, pumzi inapotoka ndani yangu sitakuwa tena kiumbe hai, nitakuwa nimekufa. Unapoenda katika sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo, unakutana na hubiri la kwanza kuwahi kuhubiriwa ambalo shetani alilihubiri ya kwamba Hawa, hautakufa ukila matunda ya mti Mungu aliyokataza, hautakufa. Hili ndilo hubiri ambalo shetani alilihubiri kwa mara ya kwanza katika bustani ya Edeni, na limefanikiwa sana. Limefanikiwa sana kwa sababu hatuyachunguzi maandiko matakatifu. Pale ambapo watu wanapokufa, wakati mwingine kumekuwa na dhana ya kwamba wanaweza wakaibuka tena, wanaweza wakatokea. Wakati mwingine huenda hata wanatamani tuweze kufanya vitu fulani fulani ili tuweze kuwaheshimu. Na ndio maana leo hata tunapokuwa katika misiba, sijui kama huko pia ndivyo ilivyo. Leo hii watu wanapoenda hata kwenye mazishi wanasema ya kwamba huyu marehemu angalie upande ule wa magharibi, alafu na huyu ni mke wake. Sasa huyu mke wake naye, kwa sababu mume aliangalia magharibi, huyu ataenda ataangalia kaskazini ama kusini. Nilienda mahali fulani kufanya huduma ya mazishi, nikakutana na vituko kweli kweli. Lakini ni kwa sababu hatuna muda wa kuyachunguza maandiko. Makanisani leo hatuna muda wa kusoma maandiko. Katika familia zetu hatuna muda wa kusoma neno la Mungu. Na hivyo tumekaa tukiheshimu mila na tamaduni, maisha ambayo kabla hatujamjua Yesu, hayo ndiyo tumekuwa tunayashikilia hata sasa, na ingawa tunajiita ni Wakristo. Na hivyo nikaona namna ambavyo walizinga mwili huu. Mwili huu haukuwekwa katika jeneza, na hivyo walipokuwa wameulaza hapo ndani, unajua walichofanya? Wakatafuta na nguo nguo kuweka kama mto kwenye hii maiti, alafu wakatafuta tafuta na mashuka mashuka wakaweka pembeni na pembeni huku. Nikauliza, ninyi watu wa Mungu, nini mnachokifanya hapa? Akasema, unajua mchungaji, ni ili kwamba hata udongo unapomwagwa basi asije akayumbayumba akaumia. Nikachukizwa na maneno haya. Mtu mmoja ambaye ninajua alikuwa ni kiongozi mahali fulani wa kanisa akanitazama akaniambia, mchungaji, tumekuelewa. Nikashangaa bado akajaribu. Ilikuwa ni kama kitendo fulani hivi cha kuondolea jambo ambalo waliliona ni la maana sana.
Lakini maandiko matakatifu yanatuambia mtu akifa hawezi kuwa hai, hawezi kufahamu chochote. Na ndivyo maandiko matakatifu yanavyotuambia hapa, asili yetu sisi tumeumbwa kwa mavumbi ya ardhi na pia pumzi ya uhai ambayo Mungu mwenyewe ndiye chanzo cha uhai huo. Inapotoweka pumzi hiyo, mtu hawi nafsi hai tena. Ninapotafakari asili yetu kama wanadamu, inanipatia unyenyekevu katika maisha yangu, kwa sababu ninajua ya kwamba baada ya dhambi kuingia, mimi ninaweza kutoweka wakati wowote katika maisha haya. Na unajua leo misiba imekuwa kama kitu cha kawaida. Leo ajali zimekuwa kama kitu tu cha kawaida. Leo hii wanadamu wanateketea, tunateketea kama ambavyo sijui niweze kusema kwa namna gani. Leo misiba imekuwa ni mingi, imekuwa ni mingi. Ukigeuka huku utakutana na misiba, ukienda huku utakutana na ajali, lakini ujue kwamba maisha yetu baada ya dhambi ni maisha ambayo hakuna cha kujivunia ila damu ya Yesu peke yake. Wakati wowote uhai wangu unaweza ukatoweka. Ninapotafakari kuhusiana na maisha yangu leo, ninachokiona cha thamani cha pekee ni kuyaweka maisha yangu salama salimini katika mikono ya Yesu. Ninapoamka nisalimishe maisha yangu kwa Yesu. Ninapokuwa nikitembea, maisha yangu yote nimpatie Yesu. Ninapokuwa nikienda kulala, nimkabidhi Yesu mambo yangu yote. Katika kazi zangu Yesu peke yake anatosha. Katika mambo yote ninayoyafanya, niweke mambo yote kwa Yesu, kwa sababu hapo nina tumaini la kudumu. Kwa nini kwa Yesu? Kwa sababu huyu Yesu aliyaishi maisha haya ninayoyaishi leo. Huyu Yesu pamoja na kuishi maisha haya ninayoyaishi, neno la Mungu linatuambia kwamba hakuwahi kutenda dhambi, hakuwahi kutenda dhambi. Yeye aliishi maisha haya ninayoishi leo, lakini hakuwahi kutenda dhambi. Maisha yake yalikuwa ni makamilifu, yalikuwa ni makamilifu. Unaposoma katika kitabu kile cha Yohana 8 fungu la 46 na 47, Yesu anazungumza yeye mwenyewe, anasema, ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi? Nami nikisema kweli, mbona ninyi hamnisadiki? Alafu anasema yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu, hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Aliye wa Mungu anasikia maneno ya Mungu. Na Yesu anatoa ushuhuda, anasema kwamba niambieni, nani kati yenu hapa ambaye anaweza akashuhudia kwamba mimi nina dhambi? Kwa hiyo Yesu aliishi maisha haya ninayoishi leo pasipo kutenda dhambi. Alijaribiwa kama ninavyojaribiwa leo, lakini majaribu hayakumwangusha katika dhambi. Na hivyo kama nikiweka tumaini langu kwa Yesu, atanipatia njia za kuishinda dhambi. Haleluya! Atanipatia uwezo wa kuishinda dhambi. Huyu Yesu ambaye tulijifunza mchana ya kwamba ndiye alifanya vitu vyote, kwa neno lake vitu vyote vikawa. Ninamwona akitoa maisha yake kwa ajili ya kunifia mimi ambaye nimeanguka katika dhambi. Yaani aliyeniumba ndiye bado anachukua hatua nyingine kwa ajili ya kuniokoa pale msalabani. Huyu Yesu alikuwa na uwezo wa kukimbia mauti pale msalabani. Alikuwa na uwezo hata katika ule mlima usiku ule walipokuja kumkamata. Ukisoma Roho Nabii, hata neno la Mungu linatuambia kwamba usiku ule walikuwa wanasubiri malaika aliyekuwa pamoja na Yesu pale akapita katikati ya lile kusanyiko, ile kundi ambalo lilikuja kumkamata Yesu, na wote wakaanguka chini. Yesu alikuwa na mamlaka ya kujiokoa, Lakini hakujiokoa, akakubali kufa mauti ya msalabani kwa ajili ya wokovu wa maisha yangu. Ikawezekana Yesu alipowekwa tu kaburini, huo huo wakati akatoka katika kaburi, lakini bado alikubali akasubiri mpaka wakati utimie, kwa sababu alitaka andiko litimie. Ila siku ya tatu ilipofika, kaburi halikuweza kumzuia Yesu ndani yake. Huyu Yesu alichagua kufa kwa ajili yangu ili kusudi mimi nipate kuokolewa. Daudi anasema katika Zaburi ile ya 8 ile aya 3 hadi 4, anasema nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Tulipokuwa hatuna tumaini lolote, huyu Yesu ninampenda alichagua kunipatia tumaini. Wakati ambapo sikujua nifanye nini, yeye alinionyesha njia. Huyu Yesu ndiye ambaye anatoa tumaini katika maisha yetu leo. Ikiwa tutaweka maisha yetu kwake, hatuna hofu, hatuna wasiwasi katika hali zote, yeye atakuwa nasi wakati wote. Katika ulimwengu huu kuna mambo mengi ya kukatisha tamaa, mengi ya kuhuzunisha moyo, mengi ambayo yanakosesha furaha, lakini ninalo tumaini katika yeye Yesu Kristo, kwa sababu ingawa alipitia yote ninayoyapitia leo, bado aliibuka kuwa mshindi. Yesu alikishinda kifo. Ni zaidi ya hiki kifo ambacho leo tunakuwa tunakipitia kila wakati. Yesu hababaishwi na mambo ya kitambo. Yesu alikuwa anaangalia umilele wetu. Kifo alichokufa pale msalabani ilikuwa ni ile mauti ya pili ambayo dhambi ilileta, na ilitupasa hakika ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, katika Warumi 6 fungu la 23, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele, tunaipata kupitia Yesu Kristo. Yesu alikuja kutuondoa katika mshahara huo ambao ulikuwa ni mshahara wetu wa dhambi, kifo cha milele. Hiki kifo ambacho tunakutana nacho kila siku, yeye anakiita ni usingizi. Yesu Kristo ni mkuu tena na uwezo mwingi. Upendo wake hauna kipimo. Ni kwa sababu ya upendo huo aliyatoa maisha yake kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Ninapenda maneno haya kutoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15, maneno ambayo Paulo anaandika kwa kanisa la Korinto. Kanisa hili la Korinto lilikuwa limemwamini Yesu. Waumini wengi walikuwa wakiingia ndani ya kanisa wakimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini katika nyakati kama hizo wakimpokea Yesu, walikuwa wanapitia adha, walishuhudia rafiki zao wakifa, walishuhudia ndugu zao wakilala usingizi wa mauti. Paulo anaandika maneno haya, nitasoma pasipo mpangilio wa mafungu haya, lakini mwendelezo ni katika fungu la 12 hadi la 26. Nitasoma la 21 na 22 kwanza. Paulo anasema, maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu mmoja, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kama ambavyo anasema katika ile fungu la 22, kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa. Haleluya. Fungu la 12, basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna ufufuo wa wafu? Leo hii masumbufu na magumu yanapotupata, misiba inapokuwa ikitupata, wakati mwingine watu wamekosa matumaini. Kuna wengine hata wanaenda mbali zaidi, wanafanya ibada kwa watu waliokufa kwa sababu hawana tumaini. Leo hii watu wanaweza wakahuzunika kwa sababu ya wafu wao, kana kwamba hakuna tumaini la ufufuo. Lakini maandiko yanatuambia Kwa kuwa kupitia Adamu watu wote wanakufa, lakini kwa Yesu Kristo watu wote watahuishwa. Haleluya. Na Paulo anaendeleza hoja, anasema kama hakuna ufufuo wa wafu, Kristo naye hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi hata kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure. Kwa nini leo nina imani iliyo hai? Ni kwa sababu ninajua kwamba Yesu alifufuka. Bwana Yesu apewe sifa. Kama Yesu hakufufuka, hata ushahidi ninaweza nikautoa utakuwa ni wa uongo. Paulo anasema hata kama Kristo hakufufuka, basi imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Leo hii ninalipata tumaini kwa dhambi zangu. Ninapokuwa nimekosea, ninaye Yesu ambaye ninaweza nikaenda kwake nikaomba msamaha na akanisamehe. Yesu ananipatia ahadi ya kwamba kama nikienda kwake nikimwomba msamaha, yeye ananisamehe. Kama Kristo hakufufuka, hata waliolala katika Kristo, Paulo anasema wamepotea. Lakini habari njema ni hii, anasema katika fungu la 20, lakini sasa amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Yeye ametangulia kuamka kutoka katika kaburi, ili hata wale watakaolala waweze nao kuamka wakati utakapofika. Bwana Yesu apewe sifa. Ninapenda Yesu kwa sababu ni yeye pekee kati ya watu wote ambao leo wanadai ya kwamba walipewa ufunuo kutoka kwa Mungu, wakaanzisha imani mbalimbali. Hakuna yeyote ambaye amekufa akafufuka kutoka kaburini isipokuwa Yesu Kristo peke yake. Zungumza habari ya Muhammad, bado yupo kaburini. Zungumza habari ya Confucius, bado yupo kaburini. Nenda habari ya Mahatma Gandhi na wengine wote, hakuna hata yeyote ambaye amekwisha kufufuka, ingawaje mafundisho aliyoyaacha yako yakiendelea. Ninampenda Yesu kwa sababu yeye alifufuka, anaishi, na mimi ninapomwamini imani yangu ni hai, ninalo tumaini la uzima wa milele. Katika fungu la 26 anasema adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Yesu anao maadui hawa wawili ama huenda watatu. Adui wa kwanza, Paulo anazungumza, anasema ya kwamba atakayebatilishwa ni mauti. Mauti imeleta fedheha katika maisha yetu. Mauti imeleta utengano, imeleta maumivu katika maisha yetu. Huenda hata wakati tunapozungumza kuna mtu fulani anakosa kuwa na utulivu kwa sababu anawaza, huenda anawaza kuna mgonjwa mahali fulani. Hiyo ndiyo shida ambayo mauti inatuletea katika ulimwengu huu. Lakini habari njema jioni ya leo ni kwamba kuna siku mauti itabatilishwa. Haleluya! Lakini adui mwingine ambaye Yesu atashughulika naye ni shetani na malaika zake. Shetani ambaye ameletelea mambo haya yote ya huzuni katika sayari hii ambayo tulipojifunza mchana ilikuwa imeumbwa katika ukamilifu, lakini dhambi inapokuwa ikiingia duniani inabadilisha hali yote. Leo hii hatungepaswa kuishi maisha namna hii, lakini habari njema ni hii: kama tutayaweka maisha yetu kwa Yesu Kristo, tunalo tumaini la hakika. Wale wote ambao wameweka tumaini lao lote kwa Yesu, katika Yohana sura ile ya kwanza na ile aya ya 12 anasema wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Haleluya! Kuliamini jina la Yesu. Jina hili ni la thamani. Wakati fulani ambapo mitume kina Petro na Yohana walipowekwa mbele ya baraza kwa sababu ya kuhubiri Injili, hatimaye wakachapwa na viboko, lakini walipokatazwa kulitaja jina hili ama kuhubiri kwa jina ile ya Yesu, Petro anasema maneno haya katika ile aya 12, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana Hapana jina lingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo, ni jina pekee la Yesu Kristo. Tunapoomba tunaomba katika jina la Yesu, kwa sababu hakuna namna nyingine yoyote ya kuokolewa isipokuwa ni kwa jina la Yesu. Ni Yesu peke yake. Anamwambia mwanafunzi wake mmoja, anamwambia Tomaso katika Yohana 14:6, anamwambia mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hatuwezi tukaokolewa katika maisha haya ya uharibifu isipokuwa kwa kupitia Yesu Kristo peke yake. Katika maisha yako unamhitaji Yesu kuliko kitu kingine chochote. Unamhitaji Yesu aongoze maisha yako. Waebrania sura ile ya 7 ile aya 24 25 anasema kwa kuwa anakaa milele. Yesu anakaa milele, amefufuka na anaishi milele. Fungu la 25, kwa sababu hii anaweza kuwaokoa kabisa wale wanaomjia Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Jioni ya leo ninatamani nimwinue Yesu juu katika maisha yako. Mtazame Yesu pale Kalvari. Yesu ambaye kwa upendo mwingi aliyatoa maisha yake kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu. Huyu Yesu ambaye kwa uwezo wake wote alivunja nguvu ya kaburi. Huyu Yesu ambaye kwa upendo wake wote alitulia kwa ajili ya ukombozi wa maisha yako. Na ndio maana katika Waebrania 12 ile fungu la pili anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Fungu la 3, sikiliza: maana mtafakarini sana yeye aliyeyastahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Kama Yesu atakuwa ni wazo langu wakati wote, sitachoka katika safari yangu. Kama Yesu atakuwa vyote katika maisha yangu, sitazimia. Maisha yangu yatakuwa na matumaini, maisha yangu yatakuwa na nguvu, maisha yangu yatakuwa ya ushindi. Huyu ambaye aliyastahimili mambo hayo yote kwa ajili ya wokovu wa maisha yangu, yeye ndiye ninayepaswa kumpa matumaini yangu yote, maisha yangu yote akiwa kwake, nina hakika ya kudumu pamoja naye. Ukitaka uweze kuwa wa milele, mpe Yesu anayedumu milele, atafanya maisha yako kuwa ya milele. Ukitaka uweze kuwa na furaha inayodumu, mpe huyu Yesu aliyeshinda magumu yote, akastahimili msalaba kwa ajili ya wokovu wa kwangu na wa kwako, na maisha yako yatakuwa na matumaini hata katika nyakati ambazo hakuna tumaini. Kinachotokea leo katika maisha yetu, tumemwacha Yesu, tumemsahau Yesu, hatudumu kumtazama Yesu. Tunapopitia changamoto na hali mbalimbali katika ulimwengu wa leo, Yesu amekuwa ni wazo la pembeni kabisa. Tumetanguliza ulimwengu mbele yetu na mambo ambayo ni ya kitambo, na hayo ndiyo yanayotukatisha tamaa. Lakini kama Yesu atakuwa daima mbele yetu, tutapata ushindi. Haleluya! Katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 3, neno la Mungu linatuambia maneno haya, fungu la 14: na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Yesu hana budi kuinuliwa katika maisha ya mtu fulani jioni ya leo, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.